Siku ya leo tulikuwa na tathmini ya mkataba wa lishe kwa robo ya kwanza Julai Septemba 2022. Katika tathmini hii tumeweza kupitia viashiria mbalimbali vya mkataba na kuwapongeza ambao wameweza kufanya vizuri kwa kuwapa vyeti na motisha, pamoja na wadau wetu wote wa lishe tulionao tumeweza kuwapa motisha ya vyeti kwa kushukuru mchango wao wanaofanya pia. Lakini pia changamoto kubwa iliyotokea ni katika viashiria ni wanafunzi, uwepo wa wanafunzi wachache wanaopata chakula shuleni. Hivyo azimio ni kwamba ufuatiliaji wa sheria ndogo ya kuwabana wazazi ambao hawachangii chakula kwa makusudi watoto wao wakiwa shuleni itafuatiliwa na mara itakapowasili itaweza kutumika ili wazazi wachangie chakula kwa watoto wao wakiwa shuleni, ili watoto wakila wawe na utulivu wa kusikiliza na kusoma. Lakini pia tumeweza kusainisha mikataba ya lishe ambapo kuna mikataba iliyosainishwa baina ya mkurugenzi wa manispaa na watendaji wa kata mbele ya afisa utumishi ambaye alikuwa shahidi na mkuu wa wilaya pia alikuwepo katika kikao hiki, ndiye mwenyekiti. Lakini pia imeweza kusainishwa mikataba ya lishe baina ya watendaji wa kata na watendaji wa mitaa. Hivyo tunaamini hivi vyote vikisimama katika kufanya kazi, tutaweza kusukuma gurudumu la lishe litaweza kwenda.
Okay, katika kikao hichi tumeweza kuendelea kujijengea mikakati ya nini cha kufanya zaidi ili tuweze kupanda zaidi, kwamba sawa tumefika namba 5 ni hatua nzuri, lakini tunatazamia kufika namba za juu zaidi. Na sambamba na hapo, chuo chetu cha maendeleo ya jamii Ruaha kinatoa fani ya maendeleo ya jamii ngazi ya shahada na shahada. Na sambamba na hapo huwa tunashiriki katika kutatua changamoto za jamii katika masuala mtambuka kama jinsia na hili swala la lishe. Kwa kama chuo tunashiriki katika masuala ya lishe kutoa elimu katika kata ile ya Ruaha ambapo ndipo chuo kilipo na kata zilizozunguka ikiwemo Igumbilo na Kitwiru, na wakati mwingine tunafikia kata zote za manispaa ya Iringa. Na pia elimu hizi hutolewa sana sana katika maadhimisho mbalimbali ya lishe ikiwemo wiki ya unyonyeshaji, mwezi wa afya na lishe. Sambamba na hapo pia chuo kinafanya tafiti kuona changamoto mbalimbali za lishe zilizopo, tukijua kwamba katika takwimu udumavu katika mkoa wa Iringa uko katika asilimia 47.1. Kwa hiyo tuko katika harakati za kufanya utafiti kuona katika manispaa yenyewe ipo kwa asilimia ngapi, ili kuweza kujua visababishi pia ni vipi, ili kuweza kuvitolea suluhu sahihi. Kwa hiyo chuo ni mdau, lakini pia wadau wako wengine ambao tunashirikiana nao katika shughuli za lishe, na tunashukuru sana manispaa kwa kutupa cheti cha kutambua mchango wetu. Kwa hiyo kidogo pia imetutia moyo na ni motisha katika utekelezaji wa kazi zetu.
Katika kikao chetu leo tumepewa zawadi za vyeti. Tumepewa zawadi za vyeti na miongoni mwa kata zilizopata cheti ni kata ya Nduli. Na cheti hiki tumepata kwa sababu ya uwasilishaji bora, uwasilishaji mzuri wa taarifa ambazo zinasomeka, zinaelezeka, zinaonekana vizuri. Yaani mtu akiwa anazichambua, anazitazama hivi hapati shida, zinajieleza, zipo clear kabisa. Kwa hiyo zimetolewa vyeti kwenye categories ama kwenye kada mbalimbali za kazi hii tunayofanya. Kwa hiyo sisi tumepata katika uwasilishaji mzuri wa taarifa zetu za lishe kutoka kata ya Nduli. Nashukuru sana na tunatoa shukrani zetu kwa wadau na halmashauri kwa kukumbuka hii, inatutia moyo. Kwa hiyo hii itatuhamasisha, tutahitaji tupate cheti zaidi ya hiki.